Kwa upande wa serikali kila kitu kiko sawasawa, tumefanya kila kitu ambacho timu inahitaji, tumefanya kila kitu ambacho mechi ya kesho inahitaji. Kilichobakia sasa hivi ni kila mmoja atimize wajibu wake popote alipo. Wachezaji wameshatuambia wamejiandaa, wako tayari na benchi lao la ufundi, na sisi Watanzania tuje tutimize wajibu wetu. Tungetaka uwanja uwe wa watu 2000, tungejenga uwanja wa watu 2000. Tumejenga uwanja wa watu 60,000 kwa sababu tunajua Watanzania wapo wengi. Kwa hiyo na sisi tuje tutimize wajibu wetu, na mimi nataka niwahakikishie moto ni huu huu kwenye mechi kesho, kwenye nusu fainali na kwenye fainali na kwenye mashindano mengine yoyote ya kimataifa yatakayokuja, mwendo ni huu huu. Na Mheshimiwa Rais anawashukuru sana waandishi wa habari, anawashukuru sana wasemaji kwa kazi mlioifanya, wahamasishaji wote anawashukuru sana. Na ndio maana ameamua kumtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu aje kesho kumwakilisha kwenye mechi ya robo fainali. Tutakuwa naye na hatutamwangusha.